Wanaharakati umetawala hafla ya mazishi ya Ian Njoroge anayedaiwa kupigwa risasi siku ya Sabasaba mjini Thika, kaunti ya Kiambu. Mwanahabari wetu Mwaluse Meshak na taarifa zaidi.
Kwenye jeneza hili, akili na ujuzi ambao ungesaidia kwa ujenzi wa taifa umezimwa. Ndoto ya Ian, mwanafunzi wa sheria wa chuo kikuu cha Mount Kenya, imezimwa kwa mtutu wa bunduki. Ni hafla iliyosheheni huzuni kwa familia ya Ian, kanisa na waombolezaji waliofika hapa kumpa mkono wa buriani mwanafunzi huyu wa sheria wa mwaka wa mwisho katika chuo cha Mount Kenya.
Much, and he has been by my side in my studies, in my relationships, in my friendship. Ian has been with me, and I didn't believe that at some point he would leave without even saying goodbye.
Maafisa wa polisi na serikali wamezidi kulaumiwa na viongozi wa kanisa kwa kutelekeza raia waliowachagua.
This government sought their votes. The greatest platform was used is the church. It is from the same platform we are crying for our young ones. It's the same platform we are crying for our young men and ladies.
Huku hayo yakijiri, wanaharakati nao wametoa wito wa haki kutendeka kwa waathiriwa wote wa maandamano hapa nchini, yakiwemo ya Gen Z na hata haya ya Sabasaba.
We can have peace in our country. But tunaomba mumchukulie Ian kuwa ni shujaa, and that is why we are here today. The reason we have the flag is we want to tell you all Kenyans.
The leaders of this nation na wafikishiwe hii. Hear us clearly. We will not be silenced. We will not normalize.
Kwa mujibu wa familia, Ian hakuwa miongoni mwa waandamanaji, ila anadaiwa kukumbana na mauti yake siku hiyo ya Sabasaba wakati alikuwa akinasa video za maandamano mjini Thika.
Another, every time he was at my workshop, alikuwa ananiuliza, "Mama, umefika wapi? Aki mama, wacha kunidanganya." Other days, "Bi mama, niko na swali." I still
Ni hafla ambayo imefanyika katika kanisa la PCEA Gatundu Kusini. Ian ameomboleza kama raia mwema anayetii sheria za nchi na mwenye bidii. Mwaluse Meshak, TV47.